Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutupa thamani kila iitwapo leo. Hii ni Firdaus TV. Hakika wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Tupo na mwamba Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri hapa hapa zaweni kwake kwa Mkorea Kongowe, bimaana ya sehemu kuu kabisa ya dua Afrika Mashariki na Kati. Tukizungumza naye mambo mawili matatu hasa kuelekea katika kufunga mwaka. Tumezoea kwamba kila mwaka huwa anafunga mwaka kwa dua mujarabu kabisa, kwa dua kubwa kabisa ambazo zinafanyika hapa hapa katika zawia hii hii. Lakini mwaka jana alifanya dua kubwa sana, na mwaka huu bado hajazungumza chochote, hajajitokeza hadharani kuzungumza chochote kuhusiana na kuelekea kwenye dua hiyo. Tunatamani aongee chochote ili mradi tupate faida wote, mimi pamoja na wewe unayeendelea kutazama muda huu. Sheikh, assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ikhwani fillah, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na ambao hamjajaliwa kuwa ni Waislamu, my brothers and my sisters, na matumaini kwamba nyote ni bukheri wa afya. Wale ambao wametatadhika na maradhi na mitihani, pale popote ulipo, kwa baraka na utukufu wa siku ya leo na kwa baraka ya mfungo wa tisa huu, Mwenyezi Mungu akaitie baraka maisha yako, akakupe shifaa na wale wagonjwa ambao wako masarini, ikawe sababu ya kupona. Naitwa Dr. Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi. Ndugu zangu mnaonitazama, hakika wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati sahihi, na hakika dua ni silaha ambayo, subhanallah, ni silaha ambayo shabaha yake inalenga na wala haikwepeshi. Dua ni silaha ya sisi waumini. Dua ndiyo ukombozi wetu sisi waumini. Usikubali kuendelea kubaki katika matatizo, usikubali kuendelea kubaki katika hali ambayo uliokuwa nayo. Usije ukachukulia dua poa poa, usije ukachukulia dua kwamba si chochote na wala si lolote, na usije ukachukulia kwamba unaweza ukakaa ukajiombea. Elewa kwamba Mwenyezi Mungu ana waja wake, idha arad arada. Mwenyezi Mungu ana watu wake, wanapotaka lake, wanapotaka jambo kuwa na linakuwa. Sasa ndugu yangu ambaye uko nyumbani unatizama video hii, pale popote ulipo, uko nje ya nchi, nakwambia kwamba usichukulie poa poa visomo hivi ambavyo hasa ambavyo tunaelekea kuvifanya tarehe 28 ya mwezi wa huu wa 12, ambayo itakuwa ni Jumapili ya mwisho ya huu mwezi wa 12 2025. Tunakwenda kufunga mwaka na kufungua mwaka. Tunakwenda kufanya dua ya protection. Tunaposema protection ni ulinzi. Ukikosa protection katika riziki yako, katika biashara zako, katika ndoa yako, unapokosa ulinzi katika maisha yako, katika nyota, masala mazima ya kimujitamaati wa kiriziki. Leo watu wana shida, watu wana maradhi, watu wanateseka. Leo watu imefikia pahala dhidi ya tatizo au shida, changamoto aliyokuwa nayo mtu, imefikia pahala mpaka ile tatizo, changamoto anaizoea. Ya subhanallah, yani tatizo mtu anazoea, maradhi anayazoea. Nataka nikwambie kimbilio letu ni kwa Allah, kimbilio letu ni katika dua. Nataka nikwambie kuna watu wanakesha hawalali kwa ajili yako wewe, wanatamani kukukwamisha, subhanallah, wanatamani kukushusha, wanataka kugeuza furaha yako kuwa ni kilio chako, wanatamani kukuona kwamba wewe naweza kudiscourage, wanatamani kukuona kwamba wewe sasa hapo ulipo usiwepo, wanatamani kukushusha. Nataka niwaambie ndugu zangu mnaonitizama kwamba tarehe 28 ya mwezi wa 12 tutakuwa tuna dua ambayo itakayoambatana na kafara maalum ya wanyama maalum akiwemo ng'ombe ambaye akhwasi yake ni kubwa sana. Hata Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda katika kile kisa mashuhuri kuweza kufufua, alitumia ng'ombe. Sasa ng'ombe ana akhwasi kubwa sana. Kwa hiyo kisomo hiki ambacho tunakwenda kumlilia Allah, upate protection, upate ulinzi katika nyota, maisha yako isiweze kuibiwa, lakini upate protection katika ndoa yako. Kuna ndoa leo hazina maelewano, hazina masikilizano. Upate protection katika kazi, unakuta mtu anachukiana na wafanyakazi wenzake, kimojitamaati wa riziki ya kazi. Namna ya kuweza kushiriki dua hii, utachangia sadaka ndogo tu ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kuweza kuungamanika katika makafara. Na hii haina maana kwamba ukikosa kuchangia sadaka kwa ajili ya kafara ya wanyama utakaowachinja hauruhusiwi kushiriki. Hapana, na wewe pia unakuja unashiriki, sababu sisi watu wa Tarikatul Qadiria, Zawiyatul Qadiria, tunaamini kwamba inna Allah ala kulli shay'in qadir. Mimi pamoja na jopo langu ya mashehe mbalimbali, subhanallah, makhalifa mbalimbali waliobobea katika dhikri na dua, ambao wana namna kubwa nyingi sana na njia mbalimbali, sauti mbalimbali, kuna namna ya kuweza kumbembeleza Allah jalla fi ula, Allah hadi akasikia kilio chetu. Allahu ma'ana tasmauna wa tarana, tutalia na Allah siku hiyo. Watu waliokuwa na changamoto, waliokuwa na kesi, subhanallah, tunataka tuambie kwamba Mwenyezi Mungu ni mbora wa mahakimu na sisi ndiyo majaji wa hizo kesi. Kuna watu leo wana changamoto, ufumbuzi lazima upatikane. Yani hapa tunasema kwamba ufumbuzi lazima upatikane, ufumbuzi katika uzazi. Kuna watu wamekwenda hospitalini, wamepima, wameambiwa hawana changamoto. Mtu yule anafikia pahala anapokuwa usingizini katika njozi, anaota ananyonyesha, anaota anajifungua, anaota yuko baharini anaogelea na mtoto, au mwingine anaota anafanya tendo la ndoa. Akiamka asubuhi maziwa yanamuuma, subhanallah, maziwa yanajaa. Tunasema kwamba huyu anakuwa ana kifungo, siku zake hazieleweki. Kuna leo watu wana changamoto katika miili yao, wamekwenda mahospitalini, wameambiwa hawana maradhi, bimaana yale maradhi hayaonekani, ila yanaendelea kuadhibu. Utakufanyia visomo na utakwenda hospitalini, ikiwezekana ukapime, kama kuna shida itaonekana, sababu utafanya visomo takriban ya aina 12. Sa mwaka huu una miezi 12. Taanza na kisomo cha Dafiul Bala, kisomo cha kuondosha na kukinga na balaa. Lakini pia tutafanya kisomo cha Ibtau Sihir, kisomo cha kubatilisha uchawi. Lakini pia alkadhalika tutafanya kisomo, na mimi sio msomaji wa dua, mimi ni muombaji wa dua. Sisi masharifu tuna akhwasi zetu maalum. Tutafanya kisomo cha Fathul Jasadi kwamba kila mmoja itabidi azoe mchanga wa unyayo wake. Kuna watu wamekuroga wewe kupitia unyayo wako, zoa mchanga wa unyayo uweze kuja nao. Lakini pia siku hiyo tutakuwa tunagawa mchanga maalum. Wenzetu wanauziwa kule mchanga, inafikia pahala watu wanauacha Uislamu wanakwenda kule kwa watu wasiokuwa ni Waislamu. Tunasema kwamba na sisi siku hiyo silaha tunazo, mabomu tunayo, makombora tunayo. Tutatumia mchanga wa bahari, mchanga wa baharini tutauchukua, utafanziwa miongoni mwa ayatu tamqin, aya zile alizozisoma Rasuli wakati amezingirwa na washirikina na watu wabaya, akaufanzia ayatu tamqini mchanga, alafu akarusha katika nyumba yake. Mchanga wa bahari una siri kubwa sana. Dua ni silaha ambayo inapima na wala haikwepeshi. Dua ni silaha yetu sisi kuteseka sasa basi. Na mara nyingi tumekuwa wenye kusema kwamba hapo ulipo sipo unapostahili kuwepo. Nini nakusudia kusema? Nakusudia kusema kwamba hapo wewe ulipo sipo unapostahili kuwepo. Zamani ulikuwa ukisema ukisikika, subhanallah, ukiomba unapewa, subhanallah, kila ulitakalo unapewa, subhanallah. Lakini leo kimekuwa kinyume chake, watu wanakuchukia bila sababu.
Unatengwa na kusemwa bila sababu, hakuna lolote utakalolifanya likawa zuri. Allahu akbar! Sasa ukombozi umepatikana na nusura imepatikana. Mwenyezi Mungu anakwenda kuachilia baraka, Mwenyezi Mungu anakwenda kukuhurumia, kwa sababu Allah yuko pamoja na sisi, na yeye ndiye aliyotoa fursa ya kuombwa, naye katuahidi, hakika ahadi zake ni za kweli, katuahidi kwamba tutakapomuomba Allah jalla jalalu maulana atatujibu. Ndugu zangu, baada ya kuyasema haya, nikuombe una ushauri, una swali, hebu comment yako na uko wapi na uko mkoa gani, sababu dua siku hiyo zitakuwa live. Lengo la makusudio, ndugu zetu mliokuwa katika ardhi ya Canada, Qatar, United States pale katika ardhi ya Marekani, lakini mliokuwa Uingereza, Jamaatul Khairi mliokuwa pale katika ardhi ya Omani Maskati, mliokuwa pale Dubai, mliokuwa pale Senegal, mliokuwa pale Uganda, mliokuwa pale katika DRC Congo pale, ndugu zetu wa Congo mashallah tunakuwa nao wengi, na mpaka sasa watu kutoka nchi mbalimbali washaingia hapa nchini Tanzania, watu wa mikoani, watu wa Mwanza, watu wa Iringa, watu wa Mtwara pale, kwa ndugu zetu pale, lakini pia watu wa Kilwa pale Somanga, watu wa Kimanzichana, Allahu Akbar. Lakini pia watu wa Mwanza kanda ya ziwa ile, tunasema watu wa Kigoma Waha wapo hapa, ndugu zetu wa Kigoma, watu wa Burundi wapo hapa, watu wa Tandahimba, watu wa Morogoro mji kasoro bahari wapo hapa, lakini ndugu zetu wa Zanzibar, Pemba wapo hapa, ndugu zetu wa Malawi wapo hapa, ndugu zetu wa Bukoba wapo hapa, ndugu zangu kutoka pale katika ardhi ya Tabora, Unyamwezini pale wako hapa, ndugu zangu wa Kahama, from home pale wapo hapa. Nihakikisha kwamba kila mmoja aibebe familia yake aje hapa, kwani ukifika hapa Firdaus Dua Center Zawiyatul Qadiria tunasema kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika ya Mungu anayeitwa Allah juu yake yeye ni muweza, tena uwezo wake ala kulli shay'in qadir, uwezo wake ni wa kila jambo.
Sheikh, natamani kujua kutoka kwako kutokana na utofauti. Mwaka jana tumeona dua kubwa ambayo umeifanya hapa hapa na wingi wa watu ambao walikuwa wamekuja kuhudhuria dua hiyo. Mwaka huu labda utofauti na mwaka jana ukoje? Umeandaa nini mwaka huu cha utofauti kutokana na ule mwaka jana ambao ulifanya dua hiyo?
Cha utofauti tunasema mpaka sasa tuna maelfu na mamia ya watu kama nchi zilizosema, alhamdulillah, mpaka sasa tuna watu wengi sana, tuna maelfu ya watu wengi. Lakini pia alikadhalika mpaka sasa tuna uhakika wa vichinjo ambavyo tumekusudia kuvichinja, akiwemo kondoo, akiwemo ng'ombe, akiwemo mbuzi, alhamdulillah, na vichinjo vingine. Lakini pia mpaka sasa tuna uhakika wa mashehe kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, masharifu kutoka pale katika ardhi ya Kenya, visiwa vya katika ardhi ya Lamu. Tuna wasomaji wazuri wa ruqya kutoka pale katika ardhi ya Zanzibar, Pemba. Lakini pia tuna wasomaji wa Qur'ani kwa njia ya tauhidi ambao chiali wako hapa, wakiongozwa na al-Ustaz Sheikh Hassan Shah na wengi wengineo, makhalifa kutoka pale katika ardhi ya Bagamoyo, lakini pia makhalifa kutoka pale katika ardhi ya Kilwa wapo hapa. Zawia zote ziko hapa. Allahu Akbar. Lengo na makusudio ni kuhakikisha kwamba tunafunga mwaka na kufungua mwaka.
Tunafunga mwaka na kufungua mwaka.
Yeah.
Sawa, lakini mjini kuna mambo mengi sana yanazungumzwa sasa hivi, hususan hicho kichinjo ambacho wewe umekigusia gusia hapa. Kutakuwa na kichinjo zaidi ya kimoja, ng'ombe, kondoo, mbuzi na kadhalika. Lakini pia kichinjo hiko hiko tunaambiwa kuwa kuna baadhi ya timu fulani hapa mjini inatarajia kufanya Ahlbadili ambayo wanafanya tarehe 21 kama nitakuwa sijakosea. Labda kwa sababu wewe ni Sheikh Sharifu na wengi wanakufahamu, mashabiki na baadhi ya wachezaji, hujapata simu yoyote kutokana na hicho ambacho kinaelekea kufanyika kwa hapa mjini, kwa maana hiyo Ahlbadili? Na kama umepata simu umewashauri kitu gani kutokana na hiyo Albadili? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Albadili hiyo ambayo wanataka kuifanya ni batili. Kwa nini batili? Kutokana na aina ya watu ambao wanataka kuifanya hiyo Albadili yenyewe. Wanasema wenye haki ya kufanya Albadili ni yatima, ni mashehe ambao waliopewa karama ya hiyo Albadili na mambo mengine. Labda ungeambao wape ushauri watu wa Simba Sport Club ambao ndio wanatarajia kufanya hiyo Albadili, ungewashauri kitu gani?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ad-du'a huwa al-ibada.
Niwaambie kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba dua ni ibada. Ibada kama ibada haitakiwi watu wafanze maskhala, hawatakiwi watu wafanye mchezo. Na tunaposema Ahlul Badr hii tunakusudia tawassur ya kuweza kutawassur kwa jamaatul khair, makhalifa waliopigana vita vya Badr. Tunaposema Ahlul Badr, tawassur yake ni dua ambayo haitakiwi watu wafanye maskhala, ni dua ambayo haitakikani watu wafanye mchezo. Hii dua ya Al-Badri wengi sana wanaelewa kwamba Al-Badri ni jambo dogo, ni jambo la kawaida, kwamba mtu anaweza akaenda pale mtoro akanunua kitabu akaanza kusoma na watu wakawa wanaitikia radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, Al-Badri si mchezo, sije ukafanya mchezo na dua hii. Nawaambia kwanza niwapongeze kuamua shida zenu, matatizo yenu kuyaelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Jalla fi'ula anafurahi sana kwamba watu wakiyachukua matatizo yao waliokuwa nayo, changamoto walizokuwa nazo, hizo changamoto wakamuelekeza nani? Allah. Allah anafurahi sana, lakini kinyume chake Allah hukasirika na huwakasirikia watu ambao wana matatizo, wana changamoto, wakazichukua zile tatizo zile changamoto zao wakazichukua wakazifanya kwamba changamoto zao wakamwelekeza asiyokuwa Allah. Al-Badri, kwa sababu ni kisomo ambacho sisi ambao tumekabidhiwa na mashehe, Al-Badri ni kisomo ambacho nataka nikwambie, wakati unakisoma kuna viumbe wanakuja pale, kuna malaikatur rahmani wanakuja, majeshi ya Al-Badri wanakuja, sababu wale ni watu ambao huwa hayu la yamut. Wale ni watu wa Al-Badri hawakufa, wako hai. Subdivision ya kufa ni kutengana baina ruhi wal jasad, roho sio yenye kufa. Kwa hiyo hata sisi kuna tawasul tunaelekezwa na mashehe zetu kwamba unaweza ukawa unamuombea mtu dua, unafanza dua, ukanye kufanya dua ikafikia pahala ukataka aweze kuhudhuria Sheikh Abdul Qadir Jailani, roho ya Abdul Qadir Jailani kaddasallahu sirra aziz iweze kuhudhuria pale katika kikao kile, au roho ya Sheikh Muhammad Nasir Al-Qadiri radhiyallahu anhu, au roho ya Sheikh Kuwaish ihudhurie pale, au roho ya Saidina Umar ihudhurie pale, au Jibril Mikail wahudhurie katika jirsha, katika kikao ambacho kana kwamba watu wamekaa. Sasa wajifikirie kwanza na waelewe, isiwe kuwa kwamba hata ndugu yangu Kisugu ninampigia simu nitamwambia kwamba Al-Badri hii mfikirie, sababu Al-Badri siwe maskala, na wananitamani pia kunishirikisha nami katika kuomba. Naweza kuambia kwamba maadui watakuja kuteketea vibaya, sababu tunamwambia Allah, naruddu bika al-a'la min al-jinni wal-insi, Allah adauna min as-sihr. Tutamwambia Allah maneno mazito, sababu Al-Badri hii ni kisomo kizito. Kwa hiyo wasifanye maskala, wasifanye kabisa na maskala, wasifanye maskala.
Wasifanye masihara.
Kwa hiyo wajiulize mara mbili mara tatu, sababu dua la Al-Badri inahitaji kutafakari. Moja ya kisa mashuhuri, mimi miaka ya nyuma aliwahi kunijia dada mmoja. Yule dada anatoka pahala pamoja, sikupata jina kwa ajili ya kuweza kuweka stara pale. Yule dada alikuwa na wanawake wenzake wamepanga chumba kimoja, kumbe wanafanya kazi ya uchankudoa. Sasa alikuwa na mkufu wake wa dhahabu. Alipotoka kulewa akachukua ule mkufu wake akatia chini ya godoro, akahofia kwamba watamuibia wenzake. Alipoamka asubuhi pombe zikamwishia. Yule dada akasema nataka nifanye albadiri, akaja hapa. Nikamwambia tafuta kiasi fulani, tafuta mnyama, fanya albadiri. Tukafanya albadiri siku ya kwanza, siku ya pili dada anafagia pale, subhanallah, kati anafagia anainua godoro lile akalianike, sababu siku ya usafi, basi anaona ule mkufu wake unadondoka wa dhahabu. Kitendo cha kuona macho yalining'inia yakaanza kutoka mpaka katika mguu, tumbo likawa linavimba. Al-Badri inajua kuroga, haijui kuopoa. Kwa hiyo please please, watu wa Simba, Al-Badri ni dua nzuri sana, lakini pia likadhalika ni dua mbaya sana.
Ndio.
Shekhe amesisitiza kuwa Albadili ni dua nzuri sana, lakini pia ni dua mbaya sana. Lakini pia ameongea kwa msisitizo mara tatu kuwa wasifanye masihara, wasifanye masihara, wasifanye masihara. Hii ni Firdaus TV, mimi naitwa Heri Mpinga Shari. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Asante.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.